Karibu mume wangu.
Nahitaji ukaniandalia chakula. Maana leo sitaki kuongea na mtu yoyote humu ndani.
Sawa, ila nipe kaa dakika 5 nitakuwa nishakuandalia.
Dakika 5? Haswa? Dakika 5 zote za nini? Sasa wewe humu ndani una kazi gani? Huna kazi yoyote. Kwa nini usiniandalie chakula mapema?
Sina maana kwamba chakula bado. Yaani hizo dakika 5 ni kitendo cha kwenda jikoni na kukuandalia. Au umenielewa vibaya?
Sawa. Kazini wanichanganye. Basi hata hapa nyumbani pia wanichanganye. Alafu ndio maana kuna wababa wanazikimbia familia zao. Kwa mambo yenyewe kama haya. Siwezi nikamlaumu mwanaume mwenzangu.
Karibu mume wangu. Karibu mume wangu. Muda wote nakusikia unaongea peke yako mpaka unanitisha. Vipi?
Mke wangu, watu wote wangekuwa waelewa kama wewe, sidhani kama kuna kitu kingeharibika. Kwa sababu kuna hao wanaofanya nao kazi hao wakaidi kama mishipa.
Una maana gani sasa?
Kuna wapumbavu wanaofanya nao kazi hao. Mimi nikiwaambia fanyeni hichi, wao wanafanya hichi. Nimewambia tuwekeni tanuri la msonge, wao wameng'ang'ania kuweka tanuri la box.
Sasa kwa nini la boksi na kwa nini la msonge?
Unapozungumzia tanuri la box, ni tanuri ambalo linachelewesha kuivisha mkaa.
Linatumia mpaka siku 7. Na unapozungumzia tanuri la msonge, ni tanuri ambalo linawaisha kuivisha mkaa, linachukua siku 3 tu.
Sasa au pia umewaelewesha kama ulivyonielewesha mimi?
Unajua mke wangu, mara nyingi wazo la mtu mmoja linakuwa halina nguvu kwenye mawazo ya watu wengi, na ndio maana wazo langu limeshindwa kupata nguvu.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Yaani mtoto mwili wake unachemka na hii inaonyesha ni dalili ya homa kali. Naomba tumpeleke hospitali.
Wewe huone kama huu ni usiku mkubwa? Wewe utaacha lini kuwa msumbufu wewe?
Sasa mume wangu, mtoto anaumwa. Basi tumpeleke hata hapo kwa dokta.
Mke wangu, sasa hivi ni usiku mkubwa. Tutampeleka kesho asubuhi.
Tumpeleke asubuhi. Wakati mtoto anaumwa alafu unaniambia habari za kumpeleka asubuhi? Mimi nawezaje kulala sasa hapa? Yaani litumbo lote linaniuma. Mume wangu.
Pokea na sana kuangukia, tena kwa furaha nyumbani rejea. Mimi ni muhali kwako kurejea, tena tafadhali mpenzi usije nivunjia. Si mara ya kwanza hayo kutokea, ulipoyaanza ukuzingatia. Ala.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Naona mama hujasahau kuimba.
Mwanangu, nakumbuka zamani kipindi niko na babako. Mwanangu, pole na kazi.
Asante mama.
Pole na kazi mume wangu.
Asante pia mke wangu. Naona wanawake wawili wameamua kunishambulia kwa upendo wao.
Okay, naomba nipokee.
Hapana, wewe umefika kwa mwenyewe. Mama, mzigo wako.
Asante sana mwanangu. Upendo huu nadhani umeufanya kama ni deni mwanangu.
Hapana mama, kwa nini unasema hivyo? Unajua kuna mambo mengi sana ambayo umenifanyia.
Unajua mama, kuna mambo mengi sana ambayo umenifanyia.
Sawa sawa.
Najua siwezi kulipa wema wote ambao umeweza kunitendea mpaka hapa nilipofikia, lakini naweza nikakwambia ni wakati wangu sasa.
Usijali mwanangu, ni kawaida tu, wala usihofu.
Kwa hiyo ni hivyo tu mama.
Haya, asante, nashukuru.
Lailat. Lailat.
Hemu. Sitaki. Tena nakwambia sitaki.
Lakini kumbuka we ni mke wangu. Siko sawa mwenzako, samahani kama nitakuwa nimekusumbua, lakini siko sawa ujue.
Sikia nikwambie. Kila mtu anatakiwa ashinde mechi kiupande wake. Yes, ni bora kuliko mimi. Nenda basi kamwambia kutatulie na hili.
Unamaanisha nini?
Usijali. Umeshafika kwa mwenyewe. Hivi Halifa, wewe wakuninyima mimi? Nakuuliza wewe wakuninyima mimi? Nimekuomba kwa mapenzi yote na mahaba, mume wangu, nimekuja kualikwa shughuli ya shoga yangu. Kwa hiyo nipatie pesa kidogo hata nikamnunulie kitu chochote nimpelekee. Umenikatalia kata kata kwamba huna. Kweli?
Hivi unatoa wapi huo ujasiri wa kuongea maneno makali kama hayo na ukafikia mahali kwamba unamtukana mpaka mama yangu mzazi? Labda nikukumbushe kitu kimoja ambacho ukijui. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema atashangazwa sana na mtu ambaye ataikosa pepo aliyekuwa mzazi wake yupo hai. Wazazi wanapofikia umri kama ule wanarudi kuwa watoto. Kwa hiyo tunapaswa sisi tuwalee. Mzazi ana nafasi yake kwa mwanawe. Hata mke una nafasi yako, mke wangu.
Usinishike. Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza?
Hapana, sijamaliza.
Sasa kwa taarifa yako, nikuambie tu, ndo kwanza mkoko unaalika maua. Kiufupi, hii ni rasharasha. Mvua kamili zipo njiani zinakuja. Na tena usiniguse, usiniguse.
Unatakiwa ukumbuke kwamba hata wewe pepo yako ipo kwa mume wako, ipo kwenye nyayo za mume wako. Mke wangu, ndio unanikatalia unyumba. Mke wangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mwanangu, naona hadi sasa jiko halijafuka moshi. Hivi leo tunapika nini?
Nikuulize mke mwenzangu, vipi mume wetu leo hajakuachia hela kula?
Unasema
Sikiliza we mama, huwaga sina kawaida ya kurudia matapishi ambayo nimeyatoa kinywani mwangu. Naamini umenisikia kila ambacho nimekizungumza.
hivi wewe mwanangu, wewe unataka kuniambia maneno kama haya? Unataka kunitoa roho yangu na utu uzima huu uliokuwa nao?
Mimi nasikia unachelewa kufa vile.
Usijali mama, naamini kwamba utapona. Nina matumaini makubwa ya ushindi juu ya hili. Utapona.
Hapana mwanangu, nakumbuka msemo usemao na wahenga, tumaini la ushindi ni kifo.
Lakini
Mume wangu, mume wangu, twende tukapumzike.
nenda kalale. Usitaki kunifanya nikachukua maamuzi magumu. Licha ya upendo wote ambao nimekuonyesha, umeamua kunilipa fadhila kama hii, alafu unajisahaulisha. Unakumbuka kwamba wewe ndio sababu ya mama yangu mpaka leo kalala hapa.
Hivi we mama, unajua tokea siku uliokanyaga humu nyumbani kwangu mimi sina amani. Mume wangu hanitimizii mahitaji yangu kabisa. Sasa hivi imekuwa ni mama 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 mama, umekuwa mama wa jicho. Sina kuuliza wewe umekuwa mama wa jicho? Hivi wewe si una kwako? Si uondoke nyumbani kwangu niache nijiachie na mume wangu? Au unaona wivu mimi ninavyokaa na mwanao? Eh? Unahisi na faidi? Eti na nenepa? Hmm? Basi kaa naye wewe. Kaa naye wewe na Ikiwezekana lala naye, halafu akupatie kile anachonipatia mimi tukiwa chumbani.
Machozi, machozi yananitoja kila nikifikiria, simanzi kadha na huzuni huja kwa shida ulopitia. Tumboni ulinibeba na machungu kupitia, nikisema nayataja sitonyamaza kulia. Mama yangu, nuru yangu, radhi zako nazihitajia. Mama yangu, nuru yangu, radhi zako nazihitajia. Wape nyoyo za subira, mazito kuvumilia na yote.
Mwanangu, nakuomba msikilize mke wako, nenda kapumzike.
Lakini kwa nini mama? Japo sio yote, nakumbuka mengi. Ulinilea kwa shida, ulijinyima ili mradi mimi nipate kulala, nipate kula. Hukufumba hata jicho lako kama mimi sijalala. Yapo ninayoyakumbuka, ni wakati wangu kulipa fadhila. Ondoka kalale.
Haipasi kuongea maneno yote haya. Nenda kamsikilize mke wako, kwa sababu mimi sina nafasi tena kwako. Nenda kamsikilize mke wako.
Sawa mama, nimekuelewa. Tangulia na kuja.
Usichelewe.
Naomba nikuingize hata ndani ukapumzike.
Niache kwanza, ndani joto kali, wacha nipate upepo.
Faraja, ngome ya kuegemea, machozi, machozi yananitoja kila nikifikiria, simanzi kadha na huzuni huja kwa shida ulopitia. Tumboni ulinibeba na machungu kupitia, nikisema nayataja sitonyamaza kulia. Mama yangu, nuru yangu, radhi zako nazihitajia. Mama yangu, nuru yangu, radhi zako nazihitajia. Wape nyoyo za subira, mazito kuvumilia, na yote yanayokera Rabbi kuwaepushia. Wape nyoyo za subira, mazito kuvumilia, na yote yanayokera Rabbi kuwaepushia. Mama, mama, nisamehe mama, mama, nisamehe mama, nisamehe mama.
Nilimwamini sana mke wangu, nikiamini ya kuwa yeye ni mke bora na ni mke sahihi wa ubavu wangu wa kushoto. Nimejidanganya, kumbe ni nyoka mwenye kutema sumu kali sana. Ama kweli nimeamini baadhi ya wanawake wengi sana wataingia motoni kwa matendo yao wanaoyafanya. Nilijaribu kupigana na baadhi ya marafiki zangu kwa kuamini mke wangu ni mwema sana, kumbe haikuwa hivyo. Nilijidanganya tu.
Unajua sisi wanaume tumeumbwa na kolomeo kwa ajili ya kuficha siri nzito, lakini kwa hili sitafumbia macho.
Unamaanisha nini?
Hivi vitendo anavyofanya mke wako nahisi sahihi?
Unajua bado umeniacha mbali sana. Nataka kujua ulichodhamiria kitu gani.
Yaani wewe umemtoa mama yako kule alipo, umemleta hapa kuja kumfanyisha kazi za ndani ama kumfanya kama mtumwa. Sasa kama ulikuwa ufahamu, mke wako ndiye anamfanya mama yako kama mfanyakazi wa ndani na kama mtumwa. Kama ulikuwa hujui hilo nakuweka wazi.
Khalid, ni muda mrefu nimeusikiliza upumbavu wako. Tena sipendi tabia ya kumtaja mke wangu vibaya. Unachokiona pale baina ya mke wangu na mama yangu pana upendo mzito. Sijui unanielewa? Na sio kwamba mfanyakazi umemtizama kwa jicho jingine. Tena mara nyingine ukiwa unahitaji kuongea na mimi, ongea na mimi. Tabia ya kumtaja mke wangu ovyo Tutakuja kugombana.
Sawa. Majuto huja mwisho wa safari. Na asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Hakika ya majuto huja mwisho wa safari. Nisamehe mama yangu, na kuombea kwa Mungu akulaze mahali pema peponi. Amin. Amin.
Karibu chai mume wangu.
Lailat,
Abe mume wangu.
shika mzigo wako.
Kwa kosa gani mume wangu?
Lailat, mara nyingi sisi wanaume tunakuwa kama ngao kuzilinda ndoa zetu, ili mradi tu zisiingie dosari. Lakini nahisi ngao yangu nimeiweka kwa mtu ambaye sio sahihi. Lakini leo hii wewe ndio umekuwa adui wa maisha yangu. Umeamua kuisambaratisha familia yangu tena bila ya huruma. Umenipa donda ambalo kovu lake haliwezi kufutika asilani kwenye maisha yangu. Naomba uende. Hayo ndo malipo ya fadhila kwa yale yote ambayo umenifanyia. Na nikiinuka hapa, naomba nisikukute. Chukua kila kilicho chako na uende.